Mke wangu, kuna nini hapa? Nauliza kuna nini?
Vipi bosi?
Poa sana.
Kaka, naomba kukuuliza swali.
Swali gani? Naweza kuuliza.
Unajua kwa bosi Steve, juu mama alienda kuongea naye mpaka sasa hajarudisha feedback yoyote.
Huyo mwenzio bado amelala?
Ndiyo. Leo sijisikii vizuri, nahisi kama naumwa. Sijui kama utaniruhusu niende hosi ama itakuwa bora zaidi unipeleke.
Walizunguka sana huku wakiwa wameshika manati, shoka na panga, lakini hawakufanikiwa kabisa kumpata ushetani.
Samahani bosi, Steve amekuja na anataka kuongea nawe.
Tamaa ya kuona kesho ikibadilika. Sikitiko langu, sikitiko langu, namuomba Mungu, ipo siku nitafanikiwa. Sikitiko langu, sikitiko langu, hata nikilia sitakubali nishindwe.
Sikitiko Langu Part 7.
Ngoja nimtumie message huyu Victor.
Ah, Neema amenitumia message. Anataka tuonane, acha nitumie location.
Okay, acha niende.
Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo. Mama, umetoka wapi?
Wewe umeanza lini hayo mambo ya kuniuliza maswali?
Mama, kwani kuna ubaya kukuuliza hivyo?
Ubaya huko kwa sababu mimi sio mtoto mdogo wa kuniuliza maswali.
Basi yaishe mama.
Sawa.
Acha niende. Vipi, mbona wewe unachelewa wewe?
Ah.
Vipi, mbona sukuma?
Samahani, siku ya kutoa namba nilifanya kwa haraka bila hata kufikiria. Ukweli ni kwamba siko tayari kuingia kwenye mahusiano sasa hivi. Sitaki kukupa matumaini ya uongo, naomba unielewe. Alafu mimi na mapenzi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ila nimependa ujasiri wako wa kusema ukweli, sababu watu wengi kusema ndio, ukijua ni hapana. Kama destiny yetu ni urafiki tu, basi niwe rafiki bora zaidi.
Acha nikwambie kitu nimejifunza leo. Namba yangu is equal muda wangu plus amani yangu. Siwezi kuigawa kwa mtu ambaye moyo wangu haujasema ndio. Kujuta leo kumenifundisha kusema ng'o, siwezi.
Okay, naheshimu uamuzi wako 100%.
Kama siku moja utajisikia kuongea, niko hapa. Na kama hapana, pia sawa. Amani yako ni muhimu kwangu. Bye.
Penzi, babe, amka. Nashindaje?
Hey, kwa salama sijui wewe.
Poa. Nimerudi mume wangu, lakini nahisi mchovu kweli.
Okay, pole mke wangu.
Nimetoka hospitali kupima, lakini majibu yametoka kuwa mimi ni mjamzito mume wangu.
Si nini? Mjamzito au nimesikia vibaya mke wangu?
Ndiyo.
Wow, I'm going to be a dad. Mbona siamini mke wangu?
Basi amini, amini usiamini, wewe ni baba mjamzito.
Kweli mke wangu umejua kunisurprise. Ndio maana nakupenda sana. Yaani nilikuwa siamini kabisa. Oh Mungu. Hebu niambie mke wangu, nikufanyie surprise gani?
Hapana mume wangu, mimi sihitaji surprise yoyote ile. Ninachohitaji ni wewe tu.
Basi sawa, mimi nasikia furaha sana, lakini hata hivyo mke wangu, nimetoka kule kwa bosi, nimeenda kuzungumza mambo, amesema itakuwa sawa muda si mrefu.
Ah, hamna shida.
Sawa.
Acha nimwangalie yule dada wa kazi, maana nahisi njaa kweli.
Sawa. Yaani mimi nami niite baba.
Sasa mke wangu, kama unavyojua kampuni yetu ilipata matatizo, lakini bosi yuko kwenye harakati ya kushughulikia hilo tatizo. Lakini kuna kazi nimeitiwa kushikilia hizi siku mbili tatu, tukisubiria kampuni irudi sawa.
Sawa mme wangu, nakuombea.
Sawa sawa, mke wangu, acha mimi niwahi.
Sawa mme wangu.
Ngoja nimwite huu Viki huu, hata hayupo huyu. Wewe yaani hutuoni hapa? Njoo ukae hapa tuzungumze kidogo. Mwanzo umetoka wapi na ilianza lini hao mambo ya kuondoka bila kuaga? Kuanzia leo sitaki uondoke hapa bila kuniaga, sawa?
Sawa mama.
Haya, ni sawa. Nenda kaangalie vitu jikoni. Kwani uko na simu wewe? Pokea, si upokee? Naongea na wewe mimi. Pokea simu. Hebu lete hiyo simu, nipee hiyo simu. Naomba hiyo simu mimi, nipatie. Naomba hiyo simu wewe.
Penzi,
Ah, niambie mke wangu.
huyu Neema ameenda wapi? Mbona sijamkuta ndani?
Hayupo kivipi? Si mimi nimemwacha kwa rumu yake.
Basi hayupo, sijui kama ameenda wapi.
Sasa huyu Neema ameanza lini tabia za kuondoka hapa nyumbani bila hata kuaga? Eh.
Yo, yo, yeah. Jisimba Dume mani. Big moves only. Big moves. Napiga moshi ila kuleta vita hautoshi, nawa mapombe ila familia naiangalia vizuri, japo si zile mia mia, bado napiga kazi kila siku na haso paka mifuko ijijazi. Sina ubaguzi, maana huo ni upuzi, ukinibagua mi nakupuza. Sina muda wa upuzi, macho kwa lengo, siangalii nyuma. Jisimba Dume mtaani, kiingia wananyamaza.
Vipi kaka?
Poa vipi? Shwari. Kwani mama hajarudi?
Mama yuko ndani. Ni unga huo.
Kwani unaona ni nini wewe? Ah, shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Salama. Njoo unga mama.
Asante sana mwanangu. Umeona basi hali ilikuwa mbaya.
Neema, ulikuwa wapi? Na umepata wapi ujasiri wa kuondoka hapa nyumbani bila kuaga? Unajiondokea tu, nadhani hapa ni Mangweni.
Samahani madam, sitarudia tena kuondoka hapa nyumbani bila kuaga. Lakini hata hivyo, sikuwa mbali na hapa nyumbani. Nilikuwa hapo mbele kidogo kutembeza tembeza miguu.
Tembeza tembeza miguu eh? Sasa ingia ndani, nimepika mwenyewe leo na leo huli.
Na hiyo simu umeipata wapi? Naongea na wewe. Alafu kama naongea na wewe, nataka unijibu, sio kuniangalia tu. Yaani mimi nang'ang'ana msome, lakini wewe waniletea upumbavu eh? Si ndio? Haya, niambie, simu umetoa wapi? Ongea. Jamani, wenzangu wamezaa watoto, lakini mimi nimezaa kokoto. Kwa hiyo umeamua kuninyamazia, si ndio? Kwa hivyo nichukue hatua eh? Sasa wacha nikupeleke polisi wewe. Si ni sawa hilo?
Mama, hii simu si yangu, ni rafiki yangu Elias.
Elias,
Ndiyo mama, alinipa jana, nilikuwa naangalia katuni kidogo.
katuni?
Ndiyo mama, kisha nitamrudishia mwenyewe.
Kwa hiyo mimi nakulipia school fees, kumbe mwanangu huna haja na masomo, una haja na katuni, si ndio? Haya, nenda haraka sasa hivi ukamwite mwenye alikupatia hiyo simu. Enuka.
Maisha yana changamoto sana, nimeamua kutafuta kazi, moyo si wanga. Bosi Lady Nero Nichoma usiku na mchana, nawaza ni lini hiki kikombe kitaniondokea. Nimechoka kuumia, lakini bado nasimama baby. Ah, nafuta machozi kwa siri, naomba njia ifunguke mbele yangu. Kila siku naamka na tamaa ya kuona kesho ikibadilika. Sikitiko langu, sikitiko langu, namuomba Mungu, ipo siku nitafanikiwa. Sikitiko langu, sikitiko langu, hata nikilia sitakubali nishindwe. Nimebeba mizigo mingi moyoni, lakini sipendi kuona ndoto zikifa. Wanaosema siwezi na wasikia, naweka imani juu kuliko jana. Kama mlango mmoja umefungwa, nitaendelea kugonga mpaka ufunguke kwa jasho na sala. Nitafika tu baby. Ah, nafuta machozi kwa siri, naomba njia ifunguke mbele yangu. Kila siku naamka na tamaa ya kuona kesho ikibadilika. Sikitiko langu, sikitiko langu, namuomba Mungu, ipo siku nitafanikiwa. Sikitiko langu, sikitiko langu, hata nikilia sitakubali nishindwe. Nikisema nimechoka najikumbusha mimi si mwisho wa mabaya haya. Kikombe kikitulia, nitacheka na nitaisimulia safari.